Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi zawi sharaf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kheri nyingi sana kutufikisha tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie haya yote tunayofundisha yalete faida katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo nitakusomesha tafsiri za ndoto hizi ambazo watu wengi sana wamekuwa wakiziota na watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwa sababu kama hizo hapo. Sasa leo kuna kitabu chetu hichi, kuna kitabu hichi cha mwanachuoni huyu ambaye mwanachuoni huyu anaitwa Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mtafsiri wa ndoto na ndoto hizi amezitafsiri nyingi sana katika lugha ya Kiarabu. Sasa mimi nitakuletea katika lugha ya Kiswahili, nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili upate kuelewa. Nitasoma Kiarabu kisha nitatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Asema waman raa kaannahu yaqra'u fatihatal kitab, mtu akiota ndoto kwamba kama vile anasoma suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Ukiota ndoto hiyo kama wewe unasoma suratul Fatiha, ukiota ndoto hiyo basi maana yake futihat lahu abwabul khairi, itafunguliwa milango ya khairi kwake yeye, wa ghulqat anhu abwabu shari, na itafungwa kwake yeye milango ya shari. Kwa mtu yote akiota ndoto kwamba anasoma suratul Fatiha, ukiota ndoto hiyo maana yake asema futihat lahu abwabul khairi, itafunguliwa milango ya khairi kwako wewe, wa ghulqat anhu abwabu shari, lakini milango ya shari itafungwa kwa ajili yako. Kwa mtu yote akiota ndoto kwamba anasoma suratul Fatiha, maana yake mtu huyo milango ya khairi itafunguliwa kwake, lakini pia itafungwa milango ya shari. Kwa inshallah mtu atakayekwambia kama mimi nimeota ndoto kadhaa, ndoto kadhaa, ndoto kadhaa, tafsiri yake sijui, au kama wewe umeota ndoto fulani tafsiri yake hujui, basi tafsiri yake ni hiyo. Tumuombe Allah tufanye pesi, na usisahau kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina mambo mengi sana, zina mambo mazuri sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.